Jumamosi tulivu kabisa tarehe 17 mwezi wa 8 2019, tukukaribisha katika ukurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Azam nani kutetema? Ndio ni swali tambo. Tumejipanga vizuri, tunajua mchezo utakuwa mgumu. Basi hizo ni maneno akisema kuwa wamejipanga vizuri, japo wanajua kwamba mchezo utakuwa ni mgumu. Na habari nyingine katika gazeti nasema AFC Leopards kuifuata Yanga leo. Na habari nyingine nasema Vodacom kumwaga shilingi bilioni 3 ligi kuu, hao ndio wakiwa ni wadhamini wakuu. Sasa ligi kuu itarudi katika VPL baada ya kuwa TPL. Habari nyingine katika gazeti nasema mkurugenzi PSG ampasha Neymar kutokana na nini? Basi nunua gazeti lako uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema watakiona ni kina nani hao? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Vodacom ya mwaga mabilioni TPL, Kisago champa mwanga kocha Namungo FC. Na habari nyingine nasema karibuni Moshi, Polisi Tanzania ikitekenya Yanga 2-0, Matola aendeleza ushujaa wake. Habari kamili katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Na Faiza Ali ateseka na ndoa ya Sugu. Habari kamili katika ukurasa wa 17. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba Azam na dakika 90 za jasho, makocha wataambiana huku kila mmoja akitaja majeruhi wake. TFF yaanika waamuzi ajibu sasa. Basi kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Matola aendelea kumtesa Zahera, Van Dijk, Messi, Ronaldo ndani ya tatu bora. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Chirwa Kagere mji utasimama, mrithi wa magoli Simba ni balaa. Balaa gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema hawana pa kutokea. Kina nani hao ambao hawana pa kutokea? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema maandalizi Mbeya City yagonga 53%. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Na habari nyingine nasema Hazard aonesha jeuri ya fedha Madrid. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema ni bonge la show Shibobu Shua Boy. Na habari nyingine nasema Simba wapata mrithi wa Manara. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema Yondani aliza mashabiki Moshi. Kwa sababu gani? Nunua gazeti lako ili basi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Zidane Mane siri imefichuka. Ni siri gani hiyo? Basi kujua siri hiyo, nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Emery aichongea Burnley kwa Aubameyang. Na habari nyingine katika gazeti nasema leo ngao ya jamii uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni Simba na Azam. Huo ni ukurasa wa mbele na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa unapambwa na habari kubwa inasema piga hao. Emery aichongea Burnley kwa Aubameyang na Guardiola aipania Spurs, Pochettino watamba. Habari nyingine katika gazeti Tyson akili kuanza kuvuta bangi kitambo. Na gazeti nyingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema mtendaji mkuu Senzo Mazingiza, huyu jamaa sio mtu wa mchezo mchezo, rekodi zake zinaipa Simba sababu kumpa kazi hii. Meneja wanachama huyu ni Hashim Mbaga, Haruna Rabi huyu ni meneja wa digital, na Gift Macha huyu ndio afisa habari sasa wa Simba Sports Club. Sasa hapo ndio naambiwa kwamba ile Simba Next Level ndio hii, rekodi za bosi mpya hatari tupu. Na habari nyingine katika gazeti la Simba, bodaboda za Simba za waibua mastaa, na huyu Zahera hatari, Yanga ya mwaga ofa, vigogo watenga mabasi matatu kuvamia Rollers. Ngao jamii leo Jumamosi ni Azam versus Simba saa 10 kamili jioni Taifa. Na habari nyingine katika gazeti nasema jamani, wakipigwa msiulize.
Okwi anamdai Kahata, anamdai kitu gani? Basi tuna gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Arsenal kukalia kiti EPL, hilo ni swali. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inasema Zengwe Gary Neville adai Mo Salah mbioni kuondoka Anfield. Na tetesi za masaa juu katika ukurasa wa 9, kaka wa Pogba achochea uhamisho wa Pogba. Tukiachana gazeti hilo, basi gazeti jingine, gazeti Championi Jumamosi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema mtakula za kutosha. Mbelgiji afanya mabadiliko, awaita mashabiki kwa wingi taifa. Azam yatamba ni lazima washinde leo. Mchezo ni leo saa 1 kamili usiku. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kagere asema nitafunga sana msimu ujao. Osemsi awagomea wa Brazil Simba. Kwa sababu gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Sibomana ampa Zahera kiburi cha makombe Yanga. Leo Jumamosi EPL, Man City versus Tottenham saa 1:30 usiku. Arsenal na Burnley saa 8:30 mchana. Southampton versus Liverpool saa 11 jioni. Hiyo ni ligi kuu ya Uingereza leo. Basi tutakupatia matokeo yake pale michezo itakapokuwa imekwisha. Na habari nyingine katika gazeti nasema utata kifo cha Mbalamwezi wa The Mafik. Kwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani huo utata unaibukia wapi. Basi gazeti hili ndilo linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Lakini kabla tujaondoka, tutazame basi zile katuni katika magazeti haya. Katuni ya kwanza ipo katika gazeti la Bingwa ambayo ni katuni ya Mwagito. Mwagito bwana pale kuna mke wake. Nyuma kuna kuja bonge la bouncer, yeye mwenyewe akiwa ni bondia. Sasa anamwambia mke wake, mke wangu, sio kumbuka kanisani ulivyoapa kuwa tutasaidiana kwenye shida na raha? Hebu sasa vaa hizi ukamaliza mchezo. Mke wake akabakia na alama za kushangaa tu. Katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana hapa yupo na jamaa yake, wanapata moja moto moja baridi. Sasa jamaa anamuulizaje, unaweza kumalizia sentence katika wakati ujao? Wakudata anajibu anasema ndio. Jamaa anamwambia tunakunywa pombe. Wakudata anajibu anasema utalipa bili zote. Ile ndio amemaliza sentence hapo. Basi katuni hii ya Wakudata ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 17 mwezi wa 8 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumamosi njema.